Some of you mnapiga Sifuna vita for no good reason. Because sahi kila mtu anafanya political survival. And let me tell you, unapata Mjaluo anatoka Sindo. Eh? Nairobi is not Sindo, Nairobi is not Homa Bay, Nairobi is not Migori, Nairobi is not sijui Karachuonyo. Let me tell you, mna fight Sifuna, Sifuna pia anatafuta political survival. Eh? Ukiangalia leaders from Nyanza, these leaders are elected na Wajaluo tupu. And you want to fight Sifuna in Nairobi, na Nairobi there are so many tribes. First of all, wacha tuangalie dominant tribes. Kuna Wakikuyu. Wakikuyu wako na 7 seats. Wako na 7 seats MPs in Nairobi. Angalia Luos. Luos ndio number 2, wako na 5 seats in Nairobi, of which if we are not careful zinaweza kuwa hata even 2. Alafu angalie Wakamba. Wakamba wako na 1 seat. Then Wabaluya wako na 3 seats. Then Wasomali wako na 1 seat. For instance, ukiangalia sahi Wajaluo, they are confused. Eh? They are confused sahi kabisa. Sifuna cannot depend on Wajaluo peke yake. Sifuna anaangalia ile siasa ambayo inaendelea Nairobi. Ukiangalia for example, Wabaluya ni watu ambao wako independent. Wabaluya unaweza pata Wetangula, kina Musalia wote wako kwa serikali, but they don't even support that government. Kama kuna watu wanakuanga independent ni Wabaluya. Hao ndio watu wanakuanga na akili Kenya. Because si lazima hata kama tribe yako inaenda sehemu mbaya, you have to vote there. Those are not Luhyas. Luhyas wanakuanga independent. Alafu enda kwa Wakikuyu. Wakikuyu pia wamedominate Nairobi. Alafu enda kwa Wakamba. So tuangalie mfano, kuna Wakamba, kuna Wakisii, kuna Wabaluya na kuna us Luos. So it is only Luos ndio sahi wengi wamesimama na Ruto. Wakalenjin wako nyumbani. Raila alikuwa amedominate Nairobi. Raila factor ilikuwa imeweka Babaluya pamoja na Wajaluo na some of the Kisiis. Na hii ilikuwa rahisi sana kusaidia somebody like Sifuna. Sifuna sahii ana fight kivyake. Nani in ODM atasaidia sahii Sifuna kufika mahali anataka kufika? Eh? And Raila never behaved the way sahii watu wa ODM are behaving. Mkitaka kufukuza Sifuna, Sifuna atatoka ODM whether mfukuze or not, because Sifuna akikaa ODM hakuna kiti atapata. It is better hata Sifuna wa form another party to bargain with wakina Gachagua, wakitaka kusupport Kalonzo wakuwe na another party to bargain, ili these parties wasifield candidates in Nairobi wa support nani? Wa support Sifuna. Eh? Eh? And this is the pure truth. This is the pure truth. Ruto hawezi fanya Sifuna akuwe senator wa Nairobi. Hizo votes atakuwa ametoa wapi? Kama Ruto hana Wakamba, Ruto hana Wakikuyu, Ruto ako na almost a quarter peke yake, only a quarter ya Wabaluya, hata sio wote. So the only people ambao Ruto maybe anaweza nini are only Luos, of which hata si wote. Alafu wewe unatoka kule Sindo, eh? Unatoka Homa Bay unaanza kutusi Sifuna, eh? Let Sifuna be. Sahi kila mwanasiasa ana fight a political survival. Sifuna sehemu yuko Nairobi. Nairobi is very tough. In Nairobi you have to please everybody. You have to please Mkikuyu, you have to please Mjaluo, you have to please Mbaluya, you have to please Mkamba. You have to balance. Eh? Na kama Raila yuko, na Raila alikuwa anaweza saidia Sifuna upande wa Baluya, upande wa Luos, upande wa Kisii, of which sahii wa Kisii pia wa Matiang'i yuko the other side, all of them wako the other side. Mnataka Sifuna survive namna gani? Wajua kuna vitu zingine ni za kutumia tu akili. Eh? Siasa ya Nairobi mtoe Ruto ndani. Unless kuna uwizi. That is it. And that is the pure truth. Kwa hivyo wacheni hii mambo ya kufinya Sifuna. Sifuna is just fighting hiyo vita yake ya kusurvive. Just like any other politician. Eh? Na nyinyi watu wa Nyanza mnakuja kupigia Sifuna vita Nairobi, na huko there's only one tribe. Hebu mniambie kama kuna mbunge ambaye yatoka pale Nairobi ambayo anapinga Sifuna. If there's an MP from Nairobi County ambaye anapinga Sifuna, because any mbunge ambaye wako Nairobi, they know, wanajua vita ambayo iko pale. You have to balance all the tribes. Kwendeni huko bwana. Mkifukuza Sifuna, mfukuze kwa party, msimtoe kwa party. Sifuna lazima atoke ODM. That is a must. That is the pure truth.
Now that we are done with the holidays, the traveling, and the schools, you're going to see me on your faces a lot. And to start with this year, 2026, I want to start with the message to one Sifuna, Edwin Sifuna. Mimi ndio Sifuna.
Seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM. Please leave. No, toka ODM. You know why? You will give this pleasure. You'll give these people the pleasure to say tulimfukuza ODM, and they will use this chest on other secretary generals that are gonna come and they be like, hey, wewe unaona usitulete ujinga, unaona Sifuna, hey, tulimtoa sijui. Please leave. Don't give these people the pleasure. Leave. If these people are not aligning with the principles, if you are not aligning with the principles of the current ODM, leave. Resign. Go, disappear. One thing that I know is that Ruto is not going to accept you as the senator of Nairobi. That I am sure, take it to the bank. So if you want to vie, I don't know, look for something else. If you're vying for senatorial seat in Nairobi, utaanguka asubuhi. Let me tell you, Ruto will not allow. Ruto will not allow. And you see how this OD, you know, Nairobi is an ODM zone. And you see how these all ODM people are fighting you? It's going to be very difficult for you to vie. In fact, to get the ticket, the party ticket to run for senatorial seat in Nairobi 2027, very hard. Lakini toka, hata kama utavai hiyo useneta, vie with another chama or independent, toka, toka ODM. Like toka ODM, what is it? Kwani chama ndio inaweka watu mjini? Toka. Wangapi wametoka ODM? Hata Ruto mwenyewe alitoka ODM akawa president. Kwani iko nini? Iko nini? 2026 bwana, mwaka wa siasa ndo umeanza. Yaani hapa unapakua, unapika, tunapakua, unapakua, tunapika. Yaani mwaka ni huu, mwaka ujao kinaeleweka. Toka. Please leave. How many people left ODM? How many? Even the current CS Health was ODM blood. I mean, toka ODM. Watu wangapi wametoka ODM na kwanza they have flourished. Ati oh, Sifuna, toka ODM. If these people are not aligning with what your principles, or your principles are not aligning with what ODM stands for right now, currently, please leave. Unaforce mpaka lini? Huu sio mwaka wa kubembeleza watu bwana. Toka, resign. Do not give the pleasure to these people. Kwanza hawa MCA mikora mikora hii ambao kila wakilala wakiamka Sifuna, wakilala wakiamka Sifuna. Don't give them the pleasure, man. Resign. Leave now. Leave now. Like right now. You're even late. Leave ODM for them. Kwani iko nini? Ruto mwenyewe ameondoka ODM, na asipo, if Ruto had not left ODM, he would not have been president. Yeah, it is what it is. Toka pia wewe, you never know you're the next president. Unajua mti ulio na matunda wanasema hauishi kupigwa mawe. Sifuna wajulikana kuliko hao wanaokupiga vita. Toka ODM, waachie. Vyama vingapi Kenya? Watu wangapi wapata na independent? Toka, twajua hata hapo katika hicho kiti chako cha useneta Nairobi utapigwa. So just leave. Just leave.
Ubaya hii gava inataka kutax kitu yenye hata haijakusaidia kujenga. I even said it one day kwa hii show yetu na Khalwale, nikauliza Khalwale, unajua light ring ni nini wewe? Do you know what a light ring is? Eh? What is it? Kama nikapeana example nikasema mtu amefungua butchery Kamakis kwa sababu gava imejenga barabara, hata akitaxiwa anaweza sema gava ndiyo ilinisaidia busy kwa hapa, si ndio?
Yes.
Huyu mtu wa TikTok gava imekufanyia nini? Ndio ikuje iseme you deserve ama you are required to pay taxes. What these guys do is that they don't even invest in new areas of revenue generation.
Right.
The young people come up with these things by themselves. Then immediately you start making any money, wanataka kukuja kukata tax. Hawajakusaidia kitu yote. Tangu uzaliwe, very few people can point to the things that government has done for them because you go to other countries, my brother.
Yes.
When you are born, your mother gets free maternity healthcare, si ndio? From taxes. Una grow up, unasoma bure kuanzia primo mpaka university. Ukianza kufanya job wanakuchapa na tax ya 50%. Huwezi kataa because you know your government Actually cares about you.
Right.
Unaendaga place kama ma Denmark huko, public transportation ina work. Yani kila kitu ina work. Watu wako campus hawalipi fees, wanalipwa every month equivalent ya $1000, wanapewa sustenance. So it is very easy to love a country like that.
Shi,